Nikaona joka linazidi kwenda, mchungaji hajapatikana. Wanatazamana. Mchungaji mmoja akapata wivu. Akajiona hivi sasa kweli sisi wote hakuna hata anayesimama. Lakini akaondoka akasema kama nikufa nikafa. Maana swala la kwamba atakuwa salama linaanza kuondoka. Akaondoka anaenda kale. Akasemea mbali akasema, we nyoka, nimepewa mamlaka na Mungu ya kukuponda kichwa. Tulia. Lile joka likatulia hivi. Alipoona limetulia amejua ehe, kumbe linatii. Kumbe ile neno la Mungu ni kweli. Lile joka likatulia. Akaja, anatakiwa aende kwenye kichwa ama kwenye mkia? Kwenye kichwa. Sasa alishaambiwa kwamba na yeye atakugonga kwenye nini? Kwa hiyo wakati unainua mguu sawa sawa, huenda ndio unapeleka kisigino. Ukiinua mguu hivi na lenyewe liko chini, huenda ndio unalipa kisigino. Kwa hiyo ujue andiko bado linaendelea. Akafika uwanja wote tumesimama hivi. Yaani masikio, mwanadamu ana vitu vinavyoweza kumfanya akasikia kuwepo kwenye ibada, akasikia kuja mkesha, akasikia kufunga siku tatu. Ni vitu vilivyo tayari vinajisukuma vyenyewe. Mbona watu wanaenda haja wenyewe? Si kuna vitu vinamsumbua mpaka anaenda haja hata stendi. Na akikuta mwenzake amefunga mlango anaweza kwenda hata pembeni mwenye nyumba ya mtu. Yaani kuna kitu kikikusukuma unaweza kufanya jambo. Lakini kama huna nguvu inayosukuma unaweza usiwe na jambo. Wokovu kipimo ni na maisha yako na Bwana, na pili nguvu yako katika Bwana. Sema amen. Kama hivyo vitu viwili vikiwa vinakosa, kuna kitu unakosa. Kuna kitu unakosa. Nakueleza mimi. Yule mchungaji alimsigina yule nyoka, alimkanyaga kwenye kichwa, akam kwa jina Yesu. Joka linapanda linapiga huko kwenye mpaja, mkia unapiga paja, yeye amesigina kichwa. Anasema nimepewa mamlaka nikusage, nikusage, nikusage. Uwanja ulipoona lile joka linakata, linaanza kukata roho, uwanja mzima wote Yesu, Yesu, Yesu. Watu hawawezi kusema Yesu kama nguvu ya Mungu haijafanya jambo.